Yes, mtazamaji, kama unashuhudia hapo, huyu ni meneja habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally, na Simba Sports Club leo ametembelea katika cha watoto ya eneo ya huku Mbweni. Shuhudia baadhi ya misaada inaendelea kutolewa hapa na meneja habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, wakionekana kwa uzuri kabisa watoto wanaoishi katika kituo hiki hapa wakiwa wanapokea zawadi hizo. Ni moja kwa moja kutokea hapa Mbweni ambapo tukio hili linafanyika. Hiki ni kile ambacho klabu ya Simba imeendelea kukifanya katika siku za hivi karibuni, kuweza kutoa misaada. Naomba kupita kama.
Sasa tusisogee, tuwape jamani, Azam yuko live eh. Kwa hiyo lazima
Mmoja angekaa huku mmoja kule wa maiki. Maiki zingine ziende kule.
Yes.
Latifa ni kafupi. Tayari. Mko gwede gwede wazee?
Tuko vizuri.
Bismillah. Kwanza mwalimu ndo angeanza. Bana njoo tueleze kuhusiana na kituo hiki.
Shukrani. Tukaribishe wageni.
Wekeni hapo hapo ili msidisturb. Sogeni.
Wewe pita.
Ingia hapo.
Ya, habari za mchana tena. Kwa majina naitwa Omari Abdu Kiaruzi, ni katibu wa makao ya kulelea watoto yatima Mwandaliwa. Makao haya yalianza mwaka 2002. Mpaka sasa makao haya yana idadi ya watoto wapatao 105, yanapatikana Mbweni, wilaya ya Kinondoni. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Simba Sports Club kwa kutenga muda na nafasi ya kuja kuwaona watoto wetu na kuwaletea zawadi mbalimbali. Ni jambo ambalo linatutia moyo na kututia nguvu tukiendelea na malezi haya. Kama mnavyoelewa, changamoto za watoto zimekuwa ni kubwa kwa sasa, lakini kwa matendo haya yanayoendelea kupitia klabu hii tunasema asanteni sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki klabu yetu, wachezaji na uongozi mzima, tukawe na afya njema na majukumu yetu yakaende salama na ushindi zaidi katika mechi zinazokuja.
Amin.
Nisipoteze muda sana zaidi, niendelee kuwashukuru sana na kuendelea kuwaombea katika majukumu yenu yote. Asanteni sana, karibuni sana Mwandaliwa.
Asante sana.